Bado pale pale kwenye kura. Sipendi kuona mtu anakuwa na njaa Mtanzania wakati mashamba amejaa. Kuna shirika la CCK katika serikali ya CCK litashughulikia kwa ajili ya kuona kila Mtanzania anajengewa nyumba ya kukaa mwenyewe hata kama na miaka 19. Na tunasema sehemu nyingi wale ambao wana wachumba bado wanataka kuoa, basi yupo ndugu yangu makamu wa rais atashughulika kwa ajili ya kuwapa mali na harusi itagharamiwa na chama cha kijamii CCK. Kwa hiyo ukazana kuchumbia haraka haraka, ukazana kuchumbiwa ili CCK iweze kukusapoti. Na pia tunaahidi kwamba hatupendi kuona kijana yoyote anakuwa hana hela mfukoni. Sema hela, sema hela. Kuna mdada ulikuwa unampenda umenyang'anywa kwa kukosa pesa, ndio sio? Niseme nisiseme? Niwaambie nisiwaambie? Sema wenyewe. Kwa hiyo tutahakikisha kijana inatuna pochi yako na kuwa na pesa za kutosha. Kwa nini? Hela zitadondoka toka mawinguni. Hela tutahakikisha kila Mtanzania tunampa mtaji. Tutakuwa na mabenki nchi nzima kwa ajili ya kuwapa mitaji wananchi wafanye kazi halali, wale na familia zao, wakae mahali pazuri, wakae nyumba nzuri, wawe na magari, wawe na mabodaboda wakitaka, wawe na mabajaji wakitaka, wapeleke shule watoto wao kwa magari yao, wasaidie ndugu zao. Hatupendi ombaomba katika nchi hii tajiri. Na ninasema hivi, wenye magorofa wote walioiba hela za wanyonge, walioiba hela kaficha huko Amerika, Kanada, wapi, tutazirudisha, tutagawa kwa wahitaji masikini, wapewe mitaji hizo hela za mafisadi. Na wape salamu mafisadi. CCK tukichukua nafasi kuongoza serikali, tunachukua hela zote tunawapa Tanzania na maisha mazuri. Hakuna wengine wanaishi kama ako paradiso, alafu mwingine unaishi unachechemea, hata maandazi hujayaona. Kuna watu hapa hawajala toka asubuhi, na wengine hawajui wataenda kula wapi, si ndio? Ndugu yangu anaonyesha yebo yebo, angalau hujatembea kwa mguu, si mbaya sana. Lakini CCK itakubadilishia maisha utakapoweka kura ya ndio tiki kwa CCK tarehe 29. Mtaona mabadiliko makubwa mno. Wazee nimeahidi kuwatunza na kuwajengea nyumba, ni tunu za taifa. Wazee waliostaafu na wasiostaafu wote tutawajengea nyumba waishi maisha mazuri. Na tutahakikisha serikali ya CCK kila mtu anakuwa na simu. Kwa nini? Nani hapa ana simu? Nyosha mkono. Kwa nini huna simu wakati nchi ya Tanzania matajiri? Nitahakikisha kila mtu kuanzia miaka 18 tunawapa simu, tunawapa kompyuta, tunawapa kila kitu mpaka vocha mtanunua, mwisho wa mwezi ndio mtakuwa mnalipia. Wanasema sasa hivi dunia iko kiganjani. Sasa wewe unaenda kunyemelea mtu akifungua WhatsApp ndio unachungulia, utafikiri unaangalia majibu ya mtihani. Kila mtu atakuwa na smartphone, kila mtu. Na pia nasema kwa nini tunanunua majiko ya gesi kwa bei kubwa wakati gesi ni zao letu? Kimtungi cha kilo 4 50,000, 55,000, watu wanateseka, macho mekundu, utafikiri wachawi. Tutaenda kukomesha swala hilo mara moja CCK. Kila mtu atakuwa na jiko, na hiyo utakuwa unapata gesi kama vile uniti za umeme.
Mimi ni mgombea wa Moshi Vijijini, naitwa Salome Mkilindi. Niko mbele yenu kuwaomba kura zenu kwa ajili ya kwenda bungeni kuwatetea wananchi wangu. Kwenye jimbo langu kuna mambo mengi ambayo hayafanyiki, lakini mimi niko tayari kupigana na kuhakikisha kila mtu anapata haki yake. Sisi Watanzania ni matajiri, lakini utajiri wetu unaliwa na wachache. Kwa hiyo mimi nitaenda kuwapigania haki zenu na kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki na anakuwa na maisha mazuri. Asante.
Jina naitwa Mese William Sandi, ni mgombea wa Rombo. Niko hapa kwa ajili ya kuomba kura kwa ajili ya rais wangu. Najua na Rombo kuna kero ya maji. Najua na Rombo mnapata shida sana wakati wa kufanya kazi.
Mnaenda kuchota maji, wakati wa kurudi nyumbani mnakutana na bado changamoto kubwa ni maji. Wana Rombo, rais wetu, rais wenu, rais wangu mimi yupo tayari kutoa kero yenu ya maji, yupo tayari kutoa kero yenu ya umeme, yupo tayari kutoa kero yenu ya miundombinu ambayo ni barabara. Mpaka sasa wana Rombo kule najua analia vilio vikubwa sana. Leo hii Rais Daudi David yupo tayari kuondoa kero yenu kubwa. Tunaomba tarehe 29 Oktoba tumpe kura ya tiki pamoja na mimi Mese William Sandi nikiwa kama mgombea wa mbunge.
Jamani, tarehe 29 naombeni msifanye makosa. Tupeni miaka 5 tu inatosha, tujaribu mabadiliko. Vijana ni wengi, tuko nyumbani, wazazi wametusomesha, hatujapata ajira yoyote. Lakini kwa mwaka huu mkifanya tiki hamtaumia, hamtachukia. Tujaribu. Tumechoka miaka, tumekuwa, tumezaliwa, CCM tu hapo madarakani. Tufanye mabadiliko. Naombeni na waombeni mama zangu, kaka zangu,